Nakuaje, nakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mme wake Shakibi. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Safi Online ni video ambayo inamuonyesha Zari akimwekitia mme wake anazungumza na mchepuko, yaani ni kama vile anamchiti mme wake. Mme wake alichokifanya, sijui ungelikuwa ni wewe ungefanya nini? Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, mme wake ameshikwa na butwa, amebaki anajiuliza maswali mengi sana, Zari ni nini hiki anachokifanya? Lakini Zari the Boss Lady alibaki akicheka tu. Kicheko hicho bado kimemshangaza sana mme wake Shakibi. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akimwekitia mme wake anaongea na mwanaume mwingine. Hebu tuitazame moja ya video hii, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali na maoni yako hapo chini.
What? Yeah, I'll call you. I'm with my husband right now. Okay. Baby, I'm not talking to anyone. What? Yeah, I'll call you. I'm with my husband right now. Okay. Baby, I'm not talking to anyone.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Zarina bana ni kama vile alikuwa anajaribu, alikuwa anaupima upepo wa mume wake. Je, atachukulia vipi situation kama hii hapa? Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuja akasema kwamba shingo inataka kukatika jamani. Inaonekana bwana anampenda sana Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyosimama kama vile anataka kucheza mziki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa hii, nitajaribu nione. Oh, utakuja kupigwa wewe. Akaweka emoji za kucheka. Kuna wanaume wengine hawataki mzaa, kimfanyia hivyo, oh, hey, sisi hatutakuja kukuamua. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Zari siku hizi anatumia nguvu kubwa watu kumwongelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jaribuni wabongo mwapelekee waume zenu usenge huu. Akaweka emoji za kucheka. Watu washatoka kuvurugwa vibaruani, nyie mnajizima data hivi. Unaambiwa bongo jaribu uone. Ndicho nilichokuwa nakiongea kwa bongo hii. Sidhani kama hiyo ndoa itakuwa salama usiku huo. Mtakuja kuamliwa kesho, sijui na wazazi, sijui na rafiki, ndugu na jamaa. Umeshaumia, usije ukajaribu. Sikushauri ufanye hivyo jamani, kwa sababu mtu anatoka kweli huko kibaruani kavurugwa kinomanoma, alafu na unamletea masiala ya hivyo, unajizima data. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chezea hela wewe, hapo anaona mfuko utapungua wa kuhudumiwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kasimama nyo juu juu, anahisi anaweza akaachwa na Zari. Nenda unaenda ukateseke wapi jamani? Huyu mama ana raha sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ningefanya hivyo mimi, sijui kama leo ningeamka ninakandwa maji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa anampigia mwanaume mwingine tena bwana, yuko wapi jamani? Aliye na namba za Zari jamani anipe, wivu ni mbaya sana, tena wivu wa mapenzi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema hayo macho sasa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyomsnap sasa tu macho. Lakini huyu hapa akasema kwamba nimependa hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ameelezeka Zari anapelekewa moto sahihi na huyu kijana. Lakini Haka kakaka watu vipi tena jamani? Mbona kama vile mnataka kumwibia mkaka wa watu? Amebaki anashangaa shingo kama kuku kishingo. Mtarajia majibu ya huyu bwana, sijui ingekuweje tu. Lakini huyu Zari ameshamuona huyu bwana ni fala kabisa. Lakini nyie jizimeni data wa Bongo, sisi hatumo jamani. Kwa wabongo nyie jizimeni data, sisi hatumo. Zeni akaweka emoji za kulia. Kwa Bongo watu wanashauri usifanye hivyo, waachie kina Zari kwa sababu inavyosemekana Zari bana anahudumia pale, hata kama akimfanyia vitimbu gani hawezi kuchezea vya mbavu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nimebaki ninacheka leo, nimecheka jamani, laha bwana. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za makopa kopa. Utamuua na pressure jamani huyo kijana. Lakini kumbe huu mchezo sio mimi peke yangu. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa michezo hii hata huyu Lina anaifanya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu hasifiwi pua jamani. Akaweka emoji za kucheka. Nitajaribu na yule bwana aliyeniacha jamani. Naambiwa huyu atajaribu na yule bwana aliyemwacha. Maoni ni mengi sana, hebu nawe andika maoni yako. Je, ungelikuwa ni wewe ungefanya nini ukikutana na situation kama hii? Je, unaweza kufanya kitendo kama hiki au utachezea kipigo kutoka kwa mpenzi wako? Andika maoni yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.